Wa Rais William Ruto kwa mara nyingine amejitokeza kupendekeza kufanyiwa marekebisho kwa mswada wa BBI. Ruto anasema kwamba kuna haja ya Wakenya wote kuunga mkono ripoti hiyo badala ya kusababisha mgawanyiko. Ruto amezungumza baada ya kufanya mkutano na baraza la wazee kutoka kaunti ya Kajiado nyumbani kwake eneo la Karen. Naibu wa Rais amezungumza hata baada ya kuzuka kwa madai kwamba baadhi ya wabunge walilipwa ili kupitisha mswada huo bungeni.
Kama ilikuwa ni ya kura ya yes ya ambaye ile timu nyingine alikuwa anataka, alafu ya Ruto ndio ilikuwa no, hiyo ni ya watu wengine. In fact wale walipiga no 83, alafu unasema hao ndio walikuwa ni wabu. Hapana, tuko 160 something watu wa Ruto. Ruto hakusema kwenda piga yes, piga no. Nani alisikia?
Mimi Aisha Jumwa, jameni, kama kuna siku nililala kama mtoto mchanga ni hiyo siku ya Alhamisi. Tunamshukuru Mungu na tunamwomba Mungu anayeishi na anayeweza. Wengine wakisema wana uwezo, sisi tunasema watu wakiita baba zao kule, sisi tunamuita baba yetu aliye mbinguni na anaweza.
Shida si katiba, shida ni uongozi. That's a problem. And that's what we need to sort out. There must not be losers in Kenya. We can all become winners if we listen to one another. Let us leave the bravado. Let us leave the force. Let us not use intimidation. Let us avoid blackmail. Let us find a mechanism where Kenyans can sit down together as brothers and sisters and hammer out a path that leaves nobody behind and excludes no one. We can all move together as Kenyans. And it is possible for us, even in a competition, to make the competition about issues.
Mtazamaji.